According to me, that's a red flag. 'Cause tell me why I have my man and then sasa anatoka nje kuongea na best friend wake na ni dem na mimi niko hapo, and si ati wanaongea for like 2 minutes, they're talking for more than one hour.
Mm. Na ni dem. More than one hour. Yeah.
Na
So, hello, mambo vipi?
poa.
Yeah, manze, nafurahia sana leo kwa kukuja kuonana na sisi manze. Mimi usijui unanijua, naitwa Victor Prince. Sijui unaitwa nani hapo hivyo, tuambie majina yako.
Naitwa Gloria.
Mm.
Yeah. But TikTok najiita Favored One.
Oh, Favored One. Favored One inamaanisha nini?
I'm favored.
Okay.
Yeah.
Okay, so Gloria, manze, niliona pale TikTok by the way, kuna video yako moja pale hivyo. Hiyo video ilikuwa na message strong sana na hiyo video ilifanya vizuri sana, niliona ukiangalia comment section, ukiangalia viewers, ukiangalia, I think that's the video yenye iko on top sana kwa video zako zote, si ndio?
Yeah, very, very top.
Yeah, I think manze, hebu tuambie siri ni nini? Ama ulinunua views?
Ah, hapana. In fact, I was even shocked. Like, nililala ikiwa na around 400, not even 400. Ilikuwa na 40 likes and around 100 viewers nikilala, which nililala saa 7 ya usiku.
Mm. Mm.
Then waking up, I'm like, ah, it's around 16K views, and I'm like, ah, what's not happening?
I think the video ilifanya vizuri sana ni hadi nilifurahia tu. Maybe if you don't mind tutuelezee, maybe kuna ule hajaona ile video, unaweza tuelezea at least the message, tu explain kidogo what exactly ulikuwa unaongelea pale hivyo.
Okay, in that video, I was trying to understand why a lady should have a male friend, like a male best friend apart from mwanaume wake.
Mm.
Like, so I was like, why would you have a male friend when you have your man? According to me, I feel like if you have a man in your life mwenye unapenda, then he should be your best friend.
Mm.
Yeah. So like you don't need to have male best friends apart from him. And the reason why I said that is because when women we befriend men, it looks like we become an easy target to them, you know.
Mm. Mm.
And by the way, a woman cannot befriend a man she's not attracted to.
Talking of that, kuna hii swali watu wamekuwa wakiniuliza sana, and also I think it's something imekuwa ikihappen, ina happen mostly ikiaffect hizi relationship za saa hii. This thing like unapata, okay, for example, let me use example of you.
Mm-hmm.
Wewe you stay with your guy, or maybe you have a boyfriend, si ndio? Unaenda kumvisit kwake, ama boyfriend anakuja kuvisit kwako, si ndio?
Mm-hmm.
But akikuja kwako, mmekaa tu vizuri, mmekula, mmemaliza, so mko pale story, maybe mna watch movie or you're doing something maybe pale wawili, then from nowhere your boyfriend anachukua simu, ana call best yake msichana, they call them besties, whatever, anamcall na wako pale kwa call for more than one hour, they're just talking hapo hivyo. Usisahau amekuja kwako na amekuja amekuacha kwa nyumba sa peke yako hiyo time. Wewe uko pale hivyo hujui ufanye nini, mko mna watch movie, maybe ameacha ameenda nje kuongea kwa call. What do you think? Do you think that is okay ama?
Well, according to me, that's a red flag, a very big one.
Okay, why say that?
Because tell me why I have my man and then sasa anatoka nje kuongea na best friend wake na ni dem na mimi niko hapo, and si ati wanaongea for like 2 minutes,
Mm. Na ni dem.
More than one hour.
They're talking for more than one hour.
Yeah.
Na like si ati kuna kitu serious wanaongelelea. Unaona?
And that time ukimuuliza utasikia anakuambia he's just a friend.
And remember, mi nimekuja because I want him to give me attention.
Yeah, unataka attention yake.
So sasa hiyo mbona nilikuja basi if I'm around na anaenda kuongea na msichana nje? Why did I come? And then in most cases when you ask, in fact women wanakuanga very good at this. If she's the one who has a male friend and then you ask about it, she'll start victimizing herself.
Yeah, true.
She'll be like, "Oh, uniamini, sijui nini nini," and all that.
So you think I can so, yeah, anakuambia so you think now naweza kucheat.
She'll start throwing tantrums. Yeah, and women, they are really, really good manipulators, me included. We know how to do this thing.
So pia wewe pia unafanya hizi vitu.
Okay, me, I don't do that. Apparently, well, tuachane na mimi kwanza. Let's talk about women generally. Most women, ukiwa question if they have a male friend, not even just a friend, like a male best friend. Ukiwa question why they are paying attention to the male friend, they'll be like, unaona ana cheat, nini nini hiyo, unaona? She start like, unaona uko insecure, we are doing nothing. And in most cases hata atakukasirikia, you'll have to apologize. You see? Somehow, the same case with some men. I'm not so sure about the side ya men. Huku kwa wanawake ndo najua sana because I'm a woman. I know.
So this thing I think ni kitu yenye ina affect relationships zetu za sahii, na mostly unapatanga inaend up kuwa na vita ama mnaanza kuchukiana, ama unapata sometimes unaona sasa mwenzako anafanya hivi, unaamua juu ya hasira, unataka pia unataka umuonyeshe pia unaweza fanya, you end up cheating. Na unajua ikianza kucheat obvious, unajua hapo there's nothing, there's no relationship. Ama unapata mkianza kucheat hivyo, unapata mtu amepatwa, ndio hiyo imeleta vita, mmeanza kupigana, unasikia oh, mtu fulani aliuawa, alikuwa anafightia kijana ama alikuwa anafightia msichana. So okay,
Can I ask you a question? Would you forgive cheating in a relationship?
I don't. But inategemea amecheat na nini, amecheat akifanya nini kwanza, nimempata akifanya nini.
What's cheating to you?
I know, okay, cheating ni ile kwanza unaongelea cheating gani? Cheating ya
Do you know, according to me, I feel like if even if your girl is just tolerating a guy and a flirt na yeye, that's already cheating. Yeah.
So according to you unamaanisha msee akifanya kitu kama hiyo it's
Mbona uflirt na wanaume wengine na uko na mimi? Let's say I'm a man. Why? The same way, if my man flirts with the other girls, why?
so according to you kitu kama hiyo unaona solution ni gani? Kuend up things ama msameane mrudiane ama mnakaa chini muongee.
Well, Didi, solution nzuri kabisa inakwanga obvious dialogue. Yeah, inakwanga dialogue. But I've learned something. Men are territorial and they wouldn't like it when their women cheat. The moment una cheat on your man na find out, hiyo like ina turn off. That's a very, very big turn off.
That's true.
For us girls, we don't really, really, okay, yes, huwa tuna consider cheating. In fact, like for me, mi naye, I'm so possessive and jealous and all that. Yeah, but at least sisi hatuko kama wanaume. Men are territorial. Hakuna venye yeye atakuwa na wewe na pia akuwe comfortable if you are having other men. The moment he learns you are having other men, anakuwa turned off. So like I would say dialogue, but sasa hapo kwa dialogue basi ikue ni mwanaume alikuwa na cheat.
Kama ni mwanamke
Dialogue ita work. But if the girl was cheating, dialogue won't work.
I know.
I'll just say then you guys just part ways, even though that's not a good advice, but ni hiyo tu ndo solution.
Ina ni ngumu. Unajua kuna time nimekuwa nikiscroll pale online and I know this story of a Russian guy, and nikiangalia hiyo kitu ilikasirisha sana mostly these Kenyans ama blacks wetu hawa wenzetu, and they were saying like Kumbe siri si pesa, siri ni rangi. And also kuna wale walikuwa wanasema like walikuwa wanasema like mwanamke ni wako ukiwa na yeye, akiwa nje ya nyumba si wako. Do you think that's okay
No, no.
according to you?
Okay, according to his story, the Russian guy, me, I have my own perspective about it. First, I won't blame the women either way, and to some point, I will. So, like, you see, we in this our society right now, watu hawako very very stable financially, you see, and many women wako, not many, but some of us tuko na ile archaic nini myth that the whites have money, the whites can save you from poverty or something.
Poverty.
Yeah. So like hiyo ndo naweza sema that would have been the main reason as to why those girls were trapped. Unaona? Yeah. And I feel like, well, hiyo story ya Russian guy kidogo ni tricky because, but as for me, personally for me, I wouldn't really, really fall for that, but I'm not so sure about that. But si inategemea na taste ya mtu. We have, you love white, you love black. For me, I usually look at myself and I'm like, I'm not even my own type of a man. I want someone who is dark.
Okay. According to you, wewe unaona like those women walikuwa wanapata the Russian guy, walikuwa wanafuata juu ya pesa ama juu ya rangi?
No, it's not about the money.
It's about what? Sex?
No, I wouldn't. Sasa unajua kuna wale, okay, but kuna wale walifuata because of the money and kuna wengine hawakufuata because of the money. And I saw something online. I don't know if you've seen it.
Which one?
Kuna some of the victims, they have confessed that they were not in their right minds after meeting the Russian guy until after umetoka huko ndo sasa unakuwa in the right mind. I don't know if you've seen that.
I've seen that. And why do they come after the video being leaked? Mbona wangeongea
They because they didn't know they were like being recorded.
hiyo story ni ngumu, hiyo story ni another day.
Yeah, hiyo story ni ngumu by the way.
For now let's save our relationships hapa Kenya hivi za ma Gen Z wenzetu, ama hata si Gen Z peke yake, hata these parents of ours bado wanaona the same thing ina affect. Juu ukiangalia mostly these things zina happen, ukiangalia online ndio unajua kumbe si Gen Z peke yake wanasuffer. Also the millennials hao mashosho wetu hawa, unaona? So
Now, do you know like most of our parents are in marriages because of the kids. They just want to take care of the kids.
True. So what do you think inaweza saidia hii stuff za watu kucheat and everything? How can we overcome them? According to you, unaonaje? Watu wafanyaje? Hiyo mambo na simu, mambo na kutoaminiana, unaona?
Well, sasa hapo that depends on individual, mtu kivyake. Personally, I'd say mtu just be loyal to your partner and then be a good communicator and then create time and attention for your person. I guess if there is attention in a relationship, then mtu hatataka kutafuta huko nje. And then let's just be satisfied with what you're getting from the relationship. Once you are satisfied, utaenda kutafuta nini huko nje? Nothing. Yeah, but so, some of the Gen Z men wako tu na tamaa.
Tamaa nini sasa unaongelea?
There's this thing called sijui ni wafurumbanya.
Kwamba yeah,
Yeah, they make it a big deal, a big deal. So, but anyway, watu wapunguze tamaa and then mtu akuwe tu loyal, And then you be a good communicator.
And you know, talking of being loyal, unajua kuna wale utapata umekuwa loyal kwa mtu wako lakini yeye. So
Trust.
ukishapata mwenzako pale anakucheat na ulikuwa loyal kwake, hapo ndo unapata mtu anajiambia I'm not dating. Ama anaamua pia ni kufungua miguu sasa.
But then kufungua miguu is never a solution.
I know.
That's creating more problems to yourself.
But you know the problem with our people ni mtu anataka afanye kitu sasa aone afanye nini, anataka afanye kitu akuonyeshe pia anaweza fanya. Si hata anataka atafute ile solution yenye itakuwa easy ati oh amue sasa ni kutulia ama nini. Yeye akiona unamcheat anasema basi acha na mimi nikuonyeshe mimi ndio hatari.
Sasa,
Sasa yeye anaenda kutafuta kila mtu. Anyone anapata ni hivyo.
but I wouldn't really advise that because hiyo ni dangerous. And I feel like something like that hata mtu hafai kuwa anafanya because that's you're risking your own health. You're risking so many things, especially for a girl. No, I don't know if I'm attacking my gender more, but to be honest, for a girl, cheating is not healthy at all, at all, at all.
Yeah, true.
Yeah. Because at the end of the day, it's you losing yourself. You're losing the self-respect. Men, for the men, I feel like, okay, cheating is a big deal, but again, not a big deal because hata kwa Bible, men are polygamous in nature. But hakuna mahali tumesikia ati kuna mwanamke ako na wanaume wa sijui wangapi.
Ah, hebu rudi ati kuna wanawake wako na
Nimesema in the Bible, men are polygamous in nature. But for the ladies, ama kuna mtu umepata ameolewa na wanaume kadhaa.
Ah, can't say siku sijaona bado sijasikia lakini
Though there is this prophet, but huyo hakukuwa na wanaume kadhaa. The prophet, I don't know, I don't remember the name, alimarry to a prostitute, but alikuwa instructed by God to marry a prostitute.
iko kwa Bible ama ni story?
Yeah, iko kwa Bible. I don't remember the name of the prophet, but iko. But sasa when it comes to men, King Solomon, polygamous. David, polygamous. Tuko na watu wengi wenye ni polygamous. Kina huyu bwana ya Esther alikuwa anaitwa King nani? Cyrus ama ndo nani? We have so many people in the Bible who are polygamous. I don't know the Bible that well, but I know we have several of them, a good number actually.
Sasa hapo mama ameanza kutuingilia sana lakini sawa. Anyways, thanks for coming today.
Thanks for having me.
Okay, you welcome. I think tutakutana tena siku ingine next Saturday we do another video. Niko na maswali mengi by the way, ningependa nipate majibu. Unajua sometimes unaweza kaa na kitu unajiuliza unajiuliza unakosa jibu, ama unapata the more unajiuliza maswali the more unakosa jibu. You get?
Yeah, true.
Yeah, but I think we make stories, kama itakuwa ku invite watu wengine pia ndio tusaidiane na tubadilishane mawaidha kidogo pia itakuwa poa.
Okay.
Okay, thank you.
Thank you.
You welcome.